KAMPUNI ya Vodacom Tanzania kupitia taasisi ya Vodacom Foundation kwa kushirikiana na taasisi ya Suleiman Kova Security Disaster Management Foundation imetoa msaada wa vifaa mbalimbali vya uokoaji pamoja na elimu ya namna ya kutumia vifaa hivyo kwa lengo la kukabiliana na majanga kama vile moto, mafuriko na ajali za barabarani katika shughuli iliyofanyika kwa takriban wiki moja kwenye shule mbalimbali na fukwe zilizopo jijini Mwanza na Ukerewe. Vifaa vilivyotolewa kama msaada kutoka Vodacom Tanzania Foundation ni makoti ya kujiokolea 1468, vifaa vya kuzimia moto 21, mablanketi ya kuzimia moto 21 pamoja na vifaa vya kutolea huduma ya kwanza 21, ikiwa na lengo la kusaidia shule hizi kuwa na utayari wa kukabiliana na majanga au maafa mbalimbali pindi yanapotokea. Simu na redio 8 pamoja na suti za majini 20 viligawiwa kwa viongozi wa fukwe za maji.
Siku ya leo tunaita ni siku ya uzinduzi unaotokana na program ya kugawa vifaa mbalimbali kwa ajili ya wananchi wanaosafiri katika maji, hususan Ziwa Victoria. Vile vile tumekuja kuleta uelewa na mafunzo kwa watumiaji wote wa Ziwa Victoria wanaotumia maji kwamba hata tukigawa vifaa mbalimbali ambavyo tutavitaja, kama watu hawana uelewa hawatavitumia. Kama kusipokuwa na utaratibu maalum wa kupewa mafunzo ya kuvitumia, pia haitasaidia. Kwa hiyo tunafanya masomo, tunafanya mafunzo, yote hayo nia yake ni kuhakikisha kwamba maisha ya Watanzania yasipotee ovyo.
Wanafunzi zaidi ya 1468 kutoka shule nane zilizopo Mwanza mjini na Ukerewe wamenufaika na msaada huo. Shule hizi ni shule ya sekondari Bwiro, Mbungo, Buguza, Irugwa, Bukiko na Bwaya zilizopo wilaya ya Ukerewe, pia shule za msingi Nyamagana A na B zilizopo jijini Mwanza, pamoja na viongozi wa fukwe za Mkuyuni, Ihumilo, Luchelele na Swea.
Shule ya msingi Nyamagana A oye! Shule ya msingi Nyamagana B oye! Kwa hivyo msaada wetu ambao tumeuleta hapa siku ya leo ni msaada ambao unaenda kuanzisha mafunzo, lakini pia tunatoa vifaa ambavyo tunategemea vitachukuliwa vizuri na vitakuwa taken care of na viweze kusaidia ile jamii ambayo iliathirika kule Ukerewe, lakini pia maeneo yote ya kanda ya Ziwa ambayo yaliathirika kwa namna moja au nyingine, ikiwa ni pamoja na kamati ya maafa ya mkoa watapokea life jackets pamoja na vifaa vingine tofauti. Police Marine, Fire Units, kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Ukerewe, shule tofauti tofauti ambazo ziko maeneo haya pamoja na Nyamagana A and B, shule ya Bwiro, shule ya msingi Buguza, shule ya msingi Bukiko, shule ya Bwisya, shule ya Irugwa, shule ya Migumbo, na nadhani natakiwa tena kusema Nyamagana maana ziko mbili, au sio? Basi pamoja na wavuvi. Wavuvi tuliona part ambayo wavuvi jinsi ambavyo wavuvi walihusika katika kuokoa maisha ya wale ambao waliathirika ile siku ya ajali.
Akizungumza katika uzinduzi wa programu iliyofanyika jijini Mwanza, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbo aliyemwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella aliyesema haya.
Kama serikali tutajitahidi kufuatilia ili nia yoyote isiyo njema isije kuwakatisha tamaa siku za mbeleni kusaidia tena mkoa wetu wa Mwanza. Huwa tunatambua muda mwingine kuna wenzetu ambao wachache huwa wanaona kila kitu waweke maofisini, lakini vifaa hivi siku ya leo vimetolewa kwa ajili ya kusaidia jamii hii ya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kwa wale ambao tutakabidhiwa vifaa hivi, basi tujitahidi sana vifaa hivi kwa Walengwa. Na tunaendelea kutambua kwamba Vodacom muda wote kwa kweli hamjakaa nyuma, mmeendelea na tumewaona, tumeshuhudia mkifanya mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo muendelee kutuletea misaada kama hii, kwa vile uhitaji wa kuokoa maisha na mali za raia wetu bado uko juu sana. Tuendelee kuvitunza vifaa hivi na vile vile niwaombe kuvitunza ili viweze kusaidia jamii yetu ambayo imekusudiwa kupewa msaada huu. Milioni 120 sio jambo dogo. Milioni 120 kama tungepeleka kwenye vitu vingine, ungeona kabisa ingeweza pia kutoa madarasa kadhaa, lakini hela hiyo imeingia kwenye vifaa. Lakini sote tunajua maisha mtu yoyote, maisha hayana mbadala. Kiatu utabadilisha, suti utabadilisha, maisha ya mtu ni yanayopaswa kuthaminiwa muda wote.
Sisi imani yetu ni kwamba, mgeni rasmi, ajali zinazotokea katika ziwa, kwa mfano ziwa Victoria na maziwa mengine au baharini, ajali haziepukiki, lakini tunachozungumzia hasa ni madhara. Madhara yanayotokana na ajali yanaweza yakapungua kabisa. Ilikuwa watu wafe labda 100, wakafa watu wachache zaidi, au asife hata mmoja, au hata asipate majeraha, kama kuna matumizi mazuri ya vifaa mbalimbali vya kuokoa wananchi.
Hii ni GSengo TV.